Ya shule au elimu tunazosoma shuleni kama ipo tayari kumwandaa mtoto kwenye masuala ya mahusiano, nini, ndoa, hii jukumu kubwa ambalo anakuja kulibeba baadaye.
Nafikiri hiyo mitaala nafikiri ingepelekwa chuo
Kwa nini ipelekwe chuo isishuke chini?
iwe katika unajua huku chini inaishia kuelewa nini maana ya familia, aina za familia, mambo ambayo anatakiwa afanye baba, duties za mama, iko huku chini ndio ambayo inaanilia. Lakini tunapozungumzia marriage, zipo kozi ambazo zinafundisha haya maswala kama kozi za counseling, kozi za sosiolojia, kozi za social work zinafundisha.
Hivi kuna kwenye issue ya ndoa kuna ambazo ni common kabisa kwamba hii course hizi lazima usome, hasa masuala labda finance na nini.
Nilizokutajia hizo kozi hapo, sosiolojia, social work,
Sosiolojia. Ni muhimu kusoma.
ni muhimu, yani zipo wanasoma na masuala ya counseling, wanasoma masuala ya marriage kabisa. Kuna kozi ambayo ipo wanasoma
Wanafunzi naona ni wengi wa maafisa ustawi nini baadhi ya idara.
na ndo hiyo hapo social work ndo ustawi wa jamii ambao naozungumza wenyewe, na ndio maana wengi wakija katika ofisi ya ustawi wa jamii au ukisikia tu unafanya kazi ya ustawi wa jamii, wa masuala ya ndoa, umeshanielewa, kwa sababu
Wanajua ni ndoa tu, kumbe kuna mambo mengi kule.
kuna mambo mengi zaidi ya sana, mwenyewe unaelewa namna jinsi tulivyoweza kuichambua hii kiundani, na hapa tumegusa tu particle, wajue kabisa kuna phase nyingine inakuja, kwa sababu unapokuja kuzungumzia ndoa inakuja okay sawa, watu wakishaachana kuachana kuna kuwa vipi, wakishaachana inakuja katika masuala ya talaka.
Yeah. Takuja kuzungumza mambo ya mirathi na nini.
Kwa unakuta hii ni somo series refu ambalo tutaliendeleza ili watu waweze kuelewa namba
Ustawi, samani, hii ni kuongezea. Ustawi, ukomo wenu wa kufika kwenye jamii ni upi
katika eneo gani.
katika eneo la maadili?
Sidhani kama kuna ukomo ambao upo kama hapa sisi tunaishia hapa, lakini huwa tunaheshimu mila na desturi ya jamii fulani ambao wao wamejiwekea.
Enough. Okay. Lakini kila jamii mnaingia.
Kila sehemu tunaingia, ila huwa hatuingii kichwa kichwa kwamba tunaingia sijui sheria inasema hivi. No, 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 no. Huwa haisemi hivyo, ila tunaingia kwa kuheshimu mila na taratibu ambazo wamejiwekea wao. Tunajifunza kwanza, je, mila zao, na alafu tunashauri hizi mila zenu ni nzuri, lakini zikikaa katika upande huu zitakuwa nzuri zaidi.
Sawa. Oh.
Lakini ukienda front moja kwa moja kwamba fanya hivi, nafikiri hauwezi ukasurvive katika hilo eneo husika hata kwa dakika kadhaa.
Okay.
Kwanza ni kuaccept wao, kuwasoma wao.
Kwa sababu nimekuuliza hiyo swali kwa sababu masuala haya ya ndoa na nini tuliyozungumza hapa. Kuna baadhi ya jamii kuna mambo ya ukeketaji, kuna nini, vitu ni vingi kule. Na vinalenga huko huko.
Sasa kuna sehemu mbili hapo. Hapo nitazungumzia wana sosiolojia ambao wao hawaoni vitu kama wewe unavyoviona, wanaona kwa jicho la ndani zaidi, na ndio maana hata tafiti nyingi za ukeketaji zilizofanyika walienda katika jamii na wakajua kwa nini watu wanafanya. Usiende moja kwa moja na usifanye, kwa nini watu wanafanya. Baada ya hapo ndo ukaelewa, ukachukua faida na hasara zake na ukawakalisha watu na ukawaambia, hapo watakuelewa. Lakini ukienda moja kwa moja tu ukasema ukeketaji ni mbaya, acheni, tutawafunga, kuna sheria inafanya hivyo, watu waweze kusikiza, watakuwa wanafanya sasa kwa kificho. Lakini isome jamii yao, ielewe jamii yao kwamba kwa nini watu wanafanya hivi. Let's say huku katika huku ukanda wa kaskazini tuna kitu kinaitwa toya. Kwa nini watu wanapenda kumalizana kinyumbani? Hiyo toya ielewe kwanza, alafu baadaye ndo uje na intervention ambayo ni nzuri, utafanikiwa. Lakini ukienda kichwa kichwa
Hizo ni mada ambazo zitakazofuata baadaye, kwa sababu naona bado pia ziko kwenye mnyororo ule ule wa ndoa na nini yani.
utakula za uso. Naam, bado yani hii ni mada kubwa, ni waahidi hivyo, ni mada kubwa ambayo zinatakiwa
Package za kutosha. Mimi niwashukuru sana ambao mnaendelea kufuatilia, na imani na wewe utakuwa ni sehemu ya kufaidika katika elimu hii, na hapa tuko na mtaalamu fundi, tunasema Dr. Simbeye, mtaalamu wa ustawi wa jamii. Mimi nikushukuru sana kwa time hii na tumai hata jamii huko watakuwa wamepata kitu kikubwa sana.